Yani leo kabri la Mtume alayhi salatu wassalam huwezi kulipata hivyo kirahisi. Kwanza ni mahala panalindwa. Ukija wewe na ushamba ushamba wenu wa kwenu huku wa kuabudia makaburi, huweza kutiwa fimbo pale na kutiwa adabu, utoke pale. Wang'ang'ana wewe. Maana kuna watu wa ajabu. Kuna watu humu, wacha tu Mtume alayhi salatu wassalam amuombe Mola wake kabri lake lisifanywe kuwa ni mzimu wenye kuabudiwa. Nyie mfahamu hata ile hijabu, ile nguo ya pale kwenye Kaaba pale, ile nguo ambayo inaveshwa lile Kaaba lile liguo linapandishwaga ligumu, linapandishwa lile, kwa sababu kuna watu wao, mtu anakuja anataka kate kipande hivi aende na kwao. Sasa kila mmoja kinyofoa kipande aende na kwao, si kazi hiyo. Kwa hivyo lile linapandishwaga hivi likaachiwa huko juu, kiasi kwamba hata ukifanya hivi ufikii, kwa sababu wajua hapo kuna kuja mabedui wengi, hasa katika msimu wa haji, mabedui wajao tele. Mtu atembea na kiwembe chake avizia, wewe akipata ile nguo ile ambayo imefunikwa ile Kaaba ile, basi akate aondoke naye safari, ni dili hilo kwao. Sasa pia lipatikani kirahisi, sababu linapandushaga, linakunjwa likaachiwa huko juu. Yote haya namna gani ndugu zetu wanahami katika upande wa tauhidi. Sasa ukiangalia vile vile katika makaburi vile vile ndugu zetu wako mbali na hayo. Sisi humu mwetu jambo la makaburi haya, kuwaomba wafu, kutafuta baraka kwa wafu, ni mambo ni maarufu, watu wanayafanya haya. Kwenda kuchinja makaburini ni watu wanayafanya haya. Yaani mtu na akili yake anaiacha ardhi ya kwake na mapana yake. Kuna ardhi huko kwake alikotoka huko, ataondoka na mnyama wake mguu mosi mguu pili, anaenda kumchinja kaburini. Ardhi yote imeipita, anaenda kuchinja kaburini. Watarajia nini? Ni nini nia yake huyu kama sio kuchinja kwa ajili ya wafu? Kwa hivyo haya ndiyo mambo yakatazwa katika makaburi. Watu wasichupe mipaka katika makaburi ya watu wema au yale makaburi ambayo yaitikadiwa kwamba ni makaburi ya masharifu. Mara nyingine halina usharifu wowote, basi tu watu wamedanganyana kuwa kaburi la sharifu halina usharifu, hana usharifu wowote. Mara nyingine ilikuwa jamaa mmoja mvuta fegi tu kwa mitaani, mirungi tele. Sasa watu wamedanganyana kwa sababu kaburi limejengewa, kuna kuba hapo, kuna nyumba la kutosha. Watu wasema hili kaburi hili lilikuwa la mtu mwema, hili la sharifu fulani. Ni watu wameimbishana mpaka watu wakafikia kuiabudu makaburi. Sasa haya ndio yanakatazwa katika Uislamu, ikhwa, kwa watu wasiyafanye haya. Kwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anamuomba Mola wake, kamuomba Mola wake Allah tabaraka wa taala, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, ewe Allah usijalie, usilifanye kabri langu kuwa ni mzimu wenye kuabudiwa. Ishtadda ghadabullahi, yazidi ghadabu ya Allah, inashtaddi ghadabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ala qaumin ittakhadhu qubur anbiyaihim masajida, juu ya watu ambao wamefanya makaburi ya manabii wao kuwa ni sehemu za ibada.